Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ambaye pia ni Rais wa mabunge yote duniani, mwanamke na nusu, si ndio? Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Nchimbi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, viongozi wengine wa vyama vya siasa mliopo nasi, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi, wana sanaa, wana EFM kiongozwa na kaka yao Sebo, media zote zilizopo hapa, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hamjambo? Haya, kwanza ni wingi wa shukrani kwa kijana wangu Harmonize na management yake kwa kunialika kwenye uzinduzi huu. Kama mnavyojua, leo tulikuwa na mkutano mkubwa hapa nchini, mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika, ambapo tumeufanya nchini kwa sababu Tanzania mwezi huu ndio mwenyekiti wa baraza hilo, na mkutano huo lazima ufanyike kwa mwenyekiti. Tumeumaliza vizuri. Sasa wasaidizi wangu wakasema, mama, ukimaliza huo mkutano saa zitakuwa nyingi na umechoka, hii shughuli ya jioni vipi? Kaambia hapana, nitakwenda. Kwa hiyo tuko hapa kwa pamoja kuutukuza usiku huu, usiku wa muziki wa mama, na ninaona picha za mamama mbalimbali wako hapa, lakini kuna mamama wako kwenye meza. Sasa huu ni usiku wetu, muziki wetu, ni muziki wetu. Na nilikuwa namwangalia Harmonize, nikamvuta Harmonize wa miaka 5, 6, 8 nyuma na alivyo leo, ameniimpress sana sana. Unamuona Harmonize aliyekuwa, na vivyo hivyo nikiwatizama vijana wengine na waona vijana wangu wanamuziki wa sanaa nyingine jinsi wanavyokuwa, wanakuwa yote, wanakuwa kimuziki, wanakuwa kwenye kazi zao, wanakuwa akili, wanakuwa na maarifa zaidi, wanakuwa watu wazima. Kwa hiyo katika safari ile kuna marekebisho kadhaa unawaona wanafanya na wanasimama kama watu wazima. Kwa hiyo inanipa faraja sana. Nawapongeza vijana wangu wote kwa leo ni wanamuziki, lakini na wengine wanaofanya sanaa mbalimbali. Nilikuwa namsikiliza Harmonize alivyokuwa anasema hadithi zake, alivyotoka kule Chinga akaja Dar es Salaam, alivyo haso, yanayomkuta, anavyompigia mama yake. Ni safari ambayo wengi tumepita huko, wengi wetu tumepita kwenye safari hiyo. Sasa na ndio maana nikasema kuna ukuaji, kuna growth kutoka kule alikotoka mpaka aliko leo, kuna growth. Katikati hapa kuna mapambano au masaibu mengi yanawapata vijana, kiwemo lile alilotuambia la mahusiano. Kila anayegusa naona sie, anaacha, anachukua mwingine sie, mpaka anatendwa ndio anaingia adabu, anasema sasa nabakia na huyu. Kwa hiyo yote ni mapito, na alipofika sasa ni growth, na hayo wanapita wengi. Vijana wangu wengi wanapita hapo, kina Rayvanny. Rayvanny upo? Ommy yupo? Dimples? Upo? Aya, Nasibu yupo? Hayupo. Lakini wengi wanapita kwenye mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia.
Nimesikiliza nyimbo nyingi alizopiga Harmonize hapa sasa hivi, lakini nyimbo mbili zimenikaa sana kichwani. Moja, usikate tamaa, never usikate tamaa. Huo wimbo ameupangilia vizuri, ameutunga kwa ubunifu mkubwa sana, na ni hadithi au ni maudhui au wasaa wa kweli kwamba katika maisha usikate tamaa, nenda fanya kazi, jua focus yako unakwenda wapi, na Mungu atakusaidia utafika. Kwa hiyo huo nimeupenda sana. Lakini wa pili, mtu na nusu, anasema kwamba wanawake, ametutaja wengine hapa, wengine hakuwataja, lakini kwa ujumla anasema wanawake ni mtu na nusu, kila mwanamke ni mtu na nusu. Sasa sijui kwa nini katukata nusu, aseme watu wawili, sijui kwa nini katukata nusu, lakini akimaanisha kwamba tumetimiza ule utu, lakini na nusu ya utu tunayo juu yetu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, lakini niseme kwamba ni wimbo wa kweli, ni wimbo wa kweli. Ukiangalia kazi anazofanya mwanamke, hasa anazopitia mwanamke, kukuza watoto. Nilikuwa namwangalia Mama Chinga anavyotamba, nikasema haki yako, umezaa, umekuza, umelea, alipofika leo kijana, haki yake. Lakini nikamwangalia Mama Chinga mwenyewe, naye mdogo, kasema huyu itakuwa kamzaa mtoto kwenye 17, 18. Maana mama na watoto hawako mbali, lakini amehaswa, amelea, amefika alipofika. Na wamama wengi tuliopo hapa tumepitia njia hizo hizo, au sisi tuliopo hapa tumepitia njia hizo hizo na mama zetu. Kwa niwapongeze wamama wote wote waliokuza watoto na sasa wamefikia walipofikia. Kwa hiyo ni kwa fanikiwa, basi wasifanye tu ujana kipindi hiki ambapo ujana unawavuta, wawekeze kwa baadaye. Wekezeni katika sekta mbalimbali, kwa sababu wanaoimba si muda wote tutaimba. Tafika pahali sauti zinagoma, kuwe kuna kitu kingine kinakusaidia. Wanaofanya filamu hivyo hivyo. Kwa hiyo wekezeni kwenye sekta mbalimbali ili maisha kule mbele yaende kuwa mazuri. Watoto wangu, mambo mengine niliyotaka kusema ni ambayo waziri ameyasema, mafedha tuliyoyaweka kwenye sekta hii. Lakini nataka niseme kwamba tunapofungua nchi, wageni wanakuja kwetu na sisi tunakwenda kwao. Na mara nyingi ninapokwenda kwao huwa nafuatana na jopo la wafanyabiashara. Sasa nataka kugeuka kidogo. Nataka sasa niwe nachukua wasanii. Nataka nifuatane na wasanii. Inategemea ratiba yangu kule ninakokwenda. Lakini kila tunapokwenda kukiwa na matamasha ya utamaduni, nitabeba wasanii. Nitabeba wasanii, lakini zaidi nitakuwa na safari kesho kutwa, na moja ya kazi ninayokwenda kuifanya ni kutafuta nafasi za mafunzo kwa wasanii wetu, hasa waigizaji. Tunakwenda Korea, na Korea mnawajua ni wazuri sana kwa kuigiza. Michezo yao sasa hivi naona inatambatamba kwenye TV zetu. Kwa tunaenda kutafuta nafasi za mafunzo na nadhani tutafanikiwa. Kwa hiyo wasanii niseme tuko nanyi, tutaendelea kuwakuza kwa kila hali tutakavyoweza, ili muweze kuikuza sanaa, muikuze nchi, muiuze nchi, na Tanzania yetu iweze kujulikana kwenye mambo mbalimbali, utalii, sanaa na mambo mengine. Nikihitimisha, sababu mnamtaka Harmonize aje hapa kufanya mambo yake, niseme nafurahi kwamba mpaka sasa watoto wangu wasanii mmefikia pazuri. Lengo letu ifikapo mwaka 2030 mchango wa sekta ya sanaa kwenye uchumi uweze kuongezeka. Kuna nchi zinaendeshwa na sekta hii, sanaa, utamaduni na michezo.
Na sisi tunajielekeza huko kwamba sekta hii iweze kuzalisha na ichangie katika pato la taifa. Nihitimishe nasaha zangu kwa kusema tu kwamba, lakini kabla sijahitimisha, nimemuona Rita Paulson yuko hapa. Yupo? Ehe. Nataka nikushukuru nawe kwa mchujo ule unaopitisha kule chini. Ule mchujo unatusaidia kuwaibua wasanii wazuri zaidi. Kwa hiyo nakushukuru na timu yako mnayofanya ile kazi. Salama yuko hapa? Hajaja? Aya, msalimieni. Nawashukuru nyote kwa kazi mnayoifanya, na hii ndiyo matunda ya kazi mnayoyafanya. Na hata pale mnapowakataa wanapata ari ya kwenda kujifunza na kurudi tena. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Niseme vijana wa sanaa, vijana wangu wa sanaa zote, michezo, kila kikao fanikiwa, basi wasifanye tu ujana kipindi hiki ambapo ujana unawavuta, wawekeze kwa baadaye. Wekezeni katika sekta mbalimbali, kwa sababu wanaoimba si muda wote tutaimba. Tafika pahali sauti zinagoma, kuwe kuna kitu kingine kinakusaidia. Wanaofanya filamu hivyo hivyo. Kwa hiyo wekezeni kwenye sekta mbalimbali ili maisha kule mbele yaende kuwa mazuri. Watoto wangu, mambo mengine niliyotaka kusema ni ambayo waziri ameyasema, mafedha tuliyoyaweka kwenye sekta hii. Lakini nataka niseme kwamba tunapofungua nchi, wageni wanakuja kwetu na sisi tunakwenda kwao. Na mara nyingi ninapokwenda kwao huwa nafuatana na jopo la wafanyabiashara. Sasa nataka kugeuka kidogo. Nataka sasa niwe nachukua wasanii. Nataka nifuatane na wasanii. Inategemea ratiba yangu kule ninakokwenda. Lakini kila tunapokwenda kukiwa na matamasha ya utamaduni, nitabeba wasanii. Nitabeba wasanii. Lakini zaidi nitakuwa na safari kesho kutwa, na moja ya kazi ninayokwenda kuifanya ni kutafuta nafasi za mafunzo kwa wasanii wetu, hasa waigizaji. Tunakwenda Korea, na Korea mnawajua ni wazuri sana kwa kuigiza. Michezo yao sasa hivi naona inatambatamba kwenye TV zetu. Kwa tunaenda kutafuta nafasi za mafunzo na nadhani tutafanikiwa. Kwa hiyo wasanii niseme tuko nanyi, tutaendelea kuwakuza kwa kila hali tutakavyoweza, ili muweze kuikuza sanaa, muikuze nchi, muiuze nchi, na Tanzania yetu iweze kujulikana kwenye mambo mbalimbali, utalii, sanaa na mambo mengine. Nikihitimisha, sababu mnamtaka Harmonize aje hapa kufanya mambo yake, niseme nafurahi kwamba mpaka sasa watoto wangu wasanii mmefikia pazuri. Lengo letu ifikapo mwaka 2030 mchango wa sekta ya sanaa kwenye uchumi uweze kuongezeka. Kuna nchi zinaendeshwa na sekta hii, sanaa, utamaduni na michezo. Na sisi tunajielekeza huko kwamba sekta hii iweze kuzalisha na ichangie katika pato la taifa. Nihitimishe nasaha zangu kwa kusema tu kwamba, lakini kabla sijahitimisha, nimemuona Rita Paulson yuko hapa. Yupo? Ehe. Nataka nikushukuru nawe kwa mchujo ule unaopitisha kule chini. Ule mchujo unatusaidia kuwaibua wasanii wazuri zaidi. Kwa hiyo nakushukuru na timu yako mnayofanya ile kazi. Salama yuko hapa? Hajaja? Aya, msalimieni. Nawashukuru nyote kwa kazi mnayoifanya, na hii ndiyo matunda ya kazi mnayoyafanya. Na hata pale mnapowakataa wanapata ari ya kwenda kujifunza na kurudi tena. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Niseme vijana wa sanaa, vijana wangu wa sanaa zote, michezo, kila kitu. Na jukumu langu ni Kwa bidii na maarifa zaidi. Kubwa zaidi, acheni maugomvi, acheni kuzodoana, saidianeni, vutaneni, saidianeni, mkue kwa pamoja. Mkikuwa wengi zaidi, Tanzania imekuwa zaidi. Nyinyi ni vijana wa Kitanzania, mmezaliwa Tanzania, mmekuwa Tanzania, mnakuzwa ndani ya Tanzania. Fanyeni kazi, chapeni kazi, Tanzania ikue na sekta yenu iweze kukua. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena, asanteni sana kwa kunipa outing leo. Mmenitoa nje leo, nawashukuru sana. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza.